Luku ni ya kijana, miaka ni ya mzee. Luku ni ya kijana, miaka ni ya mzee. Eh? Hakuna kusema ati umri imeenda, wacha kuvaa hizo nguo. Ni umri ya nani? Ati umri imeenda sasa, wacha kuvaa hizo nguo. Luku inabaki ya kijana hata miaka ikiwa ya mzee, sawa? Sisi ndio tunaamua tunaishi aje. Hata shopping, luku ni ya kijana lakini shopping ni ya mzee. Najua mnashangaa mbona kijana ako na shopping mingi hivi. Ni kwa sababu niko ndani ya Quickmart na saa hii Quickmart wamejaza discount hivi. Kwa hivyo ukiingia Quickmart saa hii huwezi toka kama trolley iko nusu. Lazima uijaze. Sababu wanakuambia form ni kuokoa shilingi hii Krisi na Quickmart. Karibu vitu zote hapa ziko na discount. Ndio uokoe hiyo shilingi uitumie pale Januari, si ndio? Kwa hivyo ni hii Krismasi. Ingia pale Quickmart, chapa shopping yako, jipange pange pale, uokoe hiyo pesa uitumie Januari, si ndio? Mimi utanipata hapo, sawa? Utanipata hapo Quickmart. Mahali ulipo ukiona Quickmart ingia. Mahali ulipo ukiona Quickmart ingia pale, piga shopping yako, kwa sababu unaona saa hii tuko 17 years, ndio sababu tumekuwekea hizi maoffers usikie. Kama ukiingia kwa supermarket unaonanga line ya fruits haikuhusu, tia bidii, tujikaze. Kama ukiingia kwa supermarket ukifanya shopping unachukuanga ukihesabu pesa, imetoshea, imetoshea, tujikaze. Kama wewe ushaienda kwa supermarket umepanga line kwa kashia, alafu inafika mahali unasema rudisha hiyo, rudisha sukari. Haya, una sacrifice vitu kwa sababu ya budget. Tujikaze. Kama unaingianga supermarket, kama saa hii niko Quickmart, unaingia unaona vitu kama hizi vitabu ziko na discount, lakini bado akili yako inaanza kupiga nje. Nje ziko aje? Tutie bidii. Sawa? Kwa sababu niko hapa Quickmart for example. Hizi ni discounts za back to school, vitabu, shopping yote unafanya ya back to school hapa, discounts zimejaa hapa. Kwa hivyo mimi nakupea siri. Ingia Quickmart supermarket, fanya shopping yako ya back to school, nunua vitabu, nunua vitu zote unahitaji za kurudi shule, and of course utapata discounts kibao. Unaona vitabu sisi tumewakuwekea. Kwa hivyo sisi ukipigiwa simu na rafiki yako na uko na mimi, ongeeni story yenu mmalize. Mambo ya kusema hata niko na Tom hapa. Mimi hata mtu sikuwa nataka kumuongelesha, ushasema hata ongea na Tom ako hapa. Mtu hata hatuongeangi sasa tena ni mtu sikuwa nimechukua simu zake, amepiga simu 10 sichukui. Wewe sasa ndio unapiga simu ationgea na Tom. Acheni hiyo mchezo. Angekuwa anataka kuongea na mimi angenipigia direct. Sawa? Unless ni biashara ama pesa iko ready. Kama ni pesa iko ready unaweza sema hata niko na Tom hapa, mtumie kwa namba yake. Sawa? Ama kama ni shamba. Unajua niliwaambia mambo ya shamba mimi niko ready. Mtu yeyote ananiambia mambo ya shamba na kuanga tayari. Kwa sababu hiyo ni kitu najua next year kulingana na vile tax inaenda, nikinunua milioni 1 huko nitauza milioni 8. Na niliwaambia kama ni shamba unataka kununua legit around labda metropolitan area ya Nairobi, ama place yoyote prime, Fanaka Real Estate wanakusort. Unajua Fanaka wako na mashamba Nairobi, shamba ambayo inakumekia sense, sio shamba ambayo utakuwa unatoa tu mawe ya kujenga. Ni shamba nzuri. Kuna Joska, kuna Kamulu, kuna Kamakis, kuna Ruai, kuna Mombasa Road. Mbona usiinvest na Fanaka, si ndio? And of course kumbuka title deed inakuanga tayari, mimi ndio ukuletea pale, si ndio? And of course it takes less time. Ukiangalia mtu kama huyu hapa, yeye hii project ni launch 1 month ago, ashapata title deed yake, ashajenga, si ni hivyo? Mbona wewe usifanye hivyo? Invest pale. Uzuri ni unaweza wekelea kama huna cash, unaweza wekelea pesa pale, ulipe pole pole hadi umalize. Kuna grace period ya wewe umalize kulingana na uchumi and of course vile unapata pesa, si ndio? Mimi nishawachanua na nimeenda home. Wewe na wewe, nyinyi wawili.
Nyinyi wawili kujeni kwa ofisi. Huyo, huyo, huyo. Kuja vile ulivyo, kuja na mwenzako, kuja na mwenzako. Huyo, huyo, vile ulivyo, sawa?
Mwalimu, wanafunzi umewachunguza sana leo.
Nimewachunguza sana, eh?
Eh.
You see, ukitaka kukua the good side of mwalimu, eh? Make sure kila kitu unafanya inafanana na Merishaw School. Because here in Merishaw School, I told you this is not a school like any other. Hapa tuna prepare mtoto wako. Ile career anataka kuchagua, tunaionea hapa. Tuonyeshe mtu wako, tukuambie tunamjuaje. Sawa? Kwa sababu unakataa kutuonyesha mtu wako, tunampata na watu wake. Sasa tuwezi kuambia juu tunadhani wewe pia unakuanga umemuiba. Sasa tunadhani hao ndio wenyewe. So wewe tuonyeshe mtu wako, ndio hata sisi kwa bahati mbaya tusiteleze, tujipate hapo. Tuonyeshe tu mtu wako, kwa sababu saa zingine tunakupata na mtu mwingine, unatuambia, napeleka huyu mtu wangu hospitali, hasikii vizuri. Kumbe huyo sio wako. Sasa tunakuja tunakupata na wako, tunakuuliza, na ule mtu wako alisikia vizuri tangu niwaache hospitali? Sasa si unaona makosa sio yangu. Mpeleke tu mahali, mpeleke mahali, tupigie kapicha kazuri, tuonyeshe huyu ndio mtu wangu, sawa? Kama huna mahali kwa kumpeleka, nilikuambia unaweza mpeleka Mombasa. Rio Upesi Apartments ziko Mombasa. Kuna nyumba ziko kwa beach. Mnaingia pale kwa beach, Rio Upesi Apartments, pale kwa ma swimming pool. Kama hutaki Mombasa, tuko Nairobi, next to Signature Mall, Sabaki Mombasa Road. Mnaingia pale. Of course tuko na one bedroom, two bedroom studio apartments Nairobi. Lakini Mombasa tuko na two bedroom, three bedroom. Ukitaka kwa beach, ukitaka karibu na ambapo sio beach, unapata, si ndio? Peleka mtu wako pale afurahie na utuonyeshe tafadhali, kwa sababu nataka kukuassure, usipotuonyesha mtu wako tutateleza na itakuwa ni bahati mbaya na utatusamehe. Utatusamehea wewe. Hii maisha ni unfair. Mtu kabla akuwe wako anakuanga ako sawa kabisa, ako sawa. Akishakuwa wako unaanza kurealize, oh, alikuwa na forehead. Akishakuwa wako una realize, na hizi kasoro hizi zilikuwa wapi? Akishakuwa wako ndio una realize, ai, wewe kwani ulikuwa unatembea hivi? Wewe haukuwa unatembea. Akishakuacha tena, kasoro zinaisha. Anaanza kutembea vizuri, watu wanamtaka. Sasa watu wakishakuacha, kuna mahali wanaendanga hapo town, nimeona kuna anaenda anabadilishwa. Ulikuwa na huyu mtu, sasa yeye amebadilishwa. Wako pale, kuna building inaitwa Nairobi City Centre Mall. Hapo kwa stage ya Umoja, wako hapo fourth floor. Kunaitwa Metro Beauty Spa. Wanaingia pale, wanatengenezwa kucha. Nimeona hadi saa hii wanawekewa maofa. Zile vitu ulikuwa unafanyiwa na 500, nimeona hapo wanafanyiwa na 399. Kucha zinakuwa vitu tofauti. Kwa hivyo siri ni moja. Ukiona ni kama anabadilika kidogo, mkimbize. Ama wewe mwenyewe, unajua si kila mtu hupelekwa. Wewe mwenyewe enda pale saa hii, Metro Beauty Spa, na pia kuna salon wako na siri. Ingia pale fourth floor, ubadilike, ufanyiwe kucha pale. Utoke ukiwa mtu tofauti. Utengeneze uso, facials pale. Kama wewe ni msichana, hii kuna salon moja hatari sana. And of course nimewaambia manicure, pedicure, nails, waxing. Ingia pale Metro Beauty Spa, mambo yako ikuwe sawa, au sio? Oh, unaishi nyumba ya pesa mingi hivyo, si ujenge kwako? Oh, sijui unalipa rent mingi hivyo, si ujenge kwako? 25K inajenga nini? 25K. Wacha niishi Great Wall. Wacha niishi hapo. Kwa sababu huwezi niambia ati jenga kwako kwa sababu tu umeona nalipa 25K. Kwa sababu unaona tu nalipa 30K. Sasa ninahitaji shamba na hiyo 25. Kwa hiyo 25 bado ndio kuna simiti na chuma. Wacha hiyo mchezo. Lazima mimi nijipange, alafu nijenge kwangu ushago na mimi nafanya kazi Nairobi. Si afadhali nitengeneze tu pesa kidogo, niingie kwa hii project hapa ni Ruiru.
Nichukue kashamba hapa kangu, nijenge polepole. Kwanza saa hii hapa naona ati unaweza lipa tu kidogo polepole, uko na period ya installment, unalipa hadi unamaliza hii shamba, au sio? Hapa ni Fanaka Real Estate, this is a new project hapa ndani ya Ruiru. Unaingia hapa unajipatia kashamba, au sio? Na si unajua utafikia wapi? Namba ziko hapa kwa hizi pages. Kwa hivyo follow hizi page za Fanaka, alafu utachukua namba hapo ama utaongea nao hapo. Bas, alafu ukishanunua title deed, mimi nitakuletea, au sio? Au sio? Karibu Fanaka Real Estate, your ideal real estate partner, au sio? Mungu ni mwema tena.